Mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia. Biblia inasema mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia. Biblia imeweka kama gepu hivi pale. Inasema nilimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi. Nani huyu alimwona Bwana? Halikutajwa jina. Halikutajwa jina. Na hii ni vizuri tunaposoma Biblia. Na kwa nini Biblia ianze na kifo cha mtu? Kwa nini ianze na kifo cha mtu? Je, kuna furaha mtu kufa? Au kifo hiki kilikuwa na umuhimu gani? Au kifo hiki ndicho kilichosababisha huyu mtu anayesema nikamuona Bwana? Kama hiki kifo kisingetokea, je, asingemuona Bwana? Na kama basi hii ni sura ya 6, ina maana sura zote 5 za nyuma hakumuona Bwana. Aliitwa na nani basi? Alianza kama nani? Ni maswali ya kujiuliza unaposoma Biblia. Wengi huwa tunasoma Biblia kwa haraka, hatutaki kuchunguza. Biblia inasema katika mwaka ule, mnamo mwaka aliyokufa Mfalme Uzia. Bila shaka huyu aliyemwona Bwana ni mwandishi wa kitabu hiki. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Nabii Isaya. Nabii Isaya. Jina Isaya, wale waliokwenda vioni kama Pastor Jiguru hivi amesema mwaka mmoja alihitimu na mwenzake, nafikiri wanaweza kutueleza vizuri zaidi. Mimi nilimuona Nyizigia akiwa mtoto anatambaa miaka ile, mtoto mdogo anatambaa hata siku, lakini kalikuwa ni katoto kenye bidii sana katika mambo ya Pathfinder. Leo tunamuona ni mchungaji. Haleluya. Mama yake na Nyizigie na mke wake na marehemu Kamambi ni mtu na mdogo wake. Na Pastor Kamambi aliwahi kufanya kazi hapa, mnakumbuka. Haleluya. Huyu mama yake na huyu na mama yake na mke wa Pastor Kamambi marehemu, huyu ni mtu na mdogo wake. Haleluya. Leo mwe mnatufahamu vizuri. Ni kijana wenu, na si ajabu alikuwa anakuja kumsalimia baba yake mkubwa mchungaji. Haleluya. Huyu mwingine kijana mchungaji ni mtoto wangu mimi. Baba yake na baba na mimi ni watu wa kuzaliwa ukoo mmoja. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa katikati ya watu ninaowafahamu vizuri. Haleluya. Ninawafahamu vizuri sana. Nyizigie ni mtoto wa mwinjilisti mwenye nguvu sana, mwinjilisti wa vitabu yule mama. Na mpaka sasa anafanya kazi hizo na anaelekea kustaafu, yuko pale Magu. Kwa hiyo pastor, tunakushukuru umefuata njia walioiweka watangulizi wa kifamilia. Karibu sana. Pastor Chiguru tunamshukuru. Hata yeye amepambana sana kufika hapa alipofika. Haleluya. Na tunamshukuru sana mke wake. Kuna wakati ilazimika kubeba majukumu ya mume wake akiwa shuleni. Mama huyu ni mmoja ya kina mama wacha Mungu. Hebu simama mama. Tusiposema tukasema umekufa haitatusaidia. Lazima tuseme ukiwa hai. Mmoja ya kina mama wanaomcha Mungu sana na mtu wa maombi. Tunakushukuru mama, na Mungu akubariki sana na uzao wako. Biblia inasema mnamo mwaka aliokufa Uzia. Neno Uzia kwa lugha ya Kiebrania maana yake nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana. Huyu mtu aliyepewa jina hili kwamba nguvu zake zinatokana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa nini? Na huyu Isaya, neno Isaya maana yake wokovu wa Bwana. Neno Isaya ni sawa tu na jina Yesu au jina Joshua. Yana maana moja. Yana maana moja. Huyu Uzia Nini kilitokea? Ni muhimu sana tunaposoma Biblia kutafuta kitu gani kilitokea. Na ndipo Biblia imeanza kwa kusema mnamo mwaka aliyokufa. Nini nyuma kabla ya kifo? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini kabla ya kifo cha Uzia? Nimechunguza kidogo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Unaweza kusoma mafungu 12 mfululizo ukajua kisa cha Uzia. Tangu fungu la 3 mpaka fungu la 15 itakupa picha ya Uzia. Uzia alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 16. Akatawala muda wa miaka 52 huko Yerusalemu. Mama yake alikuwa Yekolia wa Yerusalemu. Uzia alianza kutawala akiwa kijana tu, labda siku hizi vile tunaita mambo ya madaraja ya vijana, huenda alikuwa kwenye kundi la mabalozi. Alianza kutawala akiwa kijana mdogo, miaka 16. Akatawala jumla ya miaka 52. Kwa hiyo umri wa maisha ya Uzia ulikuwa miaka 68. Ametajwa mama yake ya kwamba huyu mama yake, kwa nini atajwe? Mama huyu anapewa sifa kwamba alikuwa mama mwadilifu. Alimlea mtoto wake katika misingi ya kumcha Bwana. Haleluya. Akamkuza, akamfundisha. Kina mama katika siku za Waisraeli walikuwa wakifundishwa na mama maisha ya kujua kusoma, maisha ya kujua taifa lako, maisha ya kujua torati ya Mungu yalifundishwa na akina mama. Mama alijitahidi akamfundisha mwanae Uzia. Akina mama wengi leo kwa sababu ya majukumu mengi huenda hatupati nafasi sasa ya kukaa na watoto wetu. Mlee mtoto katika njia inayomfaa, naye hata isahau hata atakapokuwa mtu namna gani. Atakapokuwa mtu namna gani. Na sasa tunahimizwa sana na taifa ya kwamba mmomonyoko wa maadili chanzo chake ni wazazi wenyewe. Tunapoona watoto wetu wameharibika, lazima tujiulize sisi watu wazima, nini tulichochangia kusababisha hayo? Huenda majukumu mengi sasa hivi, mtu anashinda kwenye biashara, mtu ameajiriwa kazi, mtu anasafiri sana, mtu hana mahusiano na watoto wake, mtu anayaona mambo yanayofanywa na watoto wake anayaunga mkono, halafu anakuja kulia siku watoto wake wanaangamia. Hajiulizi mchango wake kule nyuma alichangia nini. Huenda Mungu akatuleta hukumuni. Liko wapi kundi lako? Kundi lako jema nililokupatia liko wapi? Mwingine alikufa kwa ulevi, mwingine alikufa kwa kuchoma moto mnadani, mwingine alikufa kwa maisha ya umalaya, mwingine alikufa kwa maisha ya kuvuta bangi, mwingine maisha yake yalisitishwa kwa sababu ya matumizi ya tumbako na pombe. Watoto wako, hiyo ndiyo historia yake. Utatoa jibu gani? Mama huyu Yekolia anatajwa kwamba akasimama kumfundisha mwanaye Uzia. Uzia akafundishwa na huyu mama, na katika miaka tu 16 Biblia inasema Uzia akashika madaraka. Fungu la 4 ukilisoma, alitenda mema huyu Uzia, alitenda mema mbele ya Mwenyezi Mungu kama baba yake.
Njia ya baba yake. Baba yake naye anatajwa alichangia. Kijana akajifunza. Wazee wenzangu, ukimwona mwanao anajaribishia suruali yako, usimpige, anajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona siku nyingine kwenye kiti unachopenda kukaa, anakimbia mtoto, anakwenda kukaa kabla ya baba yake. Wewe unamuona hana adabu, kumbe mtoto anafuatisha njia zako, anataka kujifunza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona mtoto siku ya Sabato anawahi lesoni yako na Biblia yako, kumbe anajifunza misingi yako ya dini. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Si unaona vitoto vingine, mama anakuja kuimba na mtoto anakuja, unawahi mashemasi kumrudisha. Sio jambo jema. Huyu anajifunza. Unarudishaje? Unamchapaje kule nyuma ya hema? Unataka afanye jambo lipi? Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Biblia inasema akafanya yaliyo mema. Huyu kijana alifundishwa na baba yake, akafuata njia za baba yake mfalme Uzia, akafanya yaliyo mema. Sikiliza Biblia yako inavyosema, akafanya yaliyo mema. Fungu la 5. Fungu la 5 Biblia inasema alimtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wakati wa kuishi kwa Zekaria aliyemfundisha kumtii Mungu. Kadri alivyomtafuta Mungu, Mungu alimfanikisha. Hizi ni sifa nzuri au mbaya? Bora tusome pamoja Biblia, ni mbaya nzuri? Huyu kijana akaamua kumtafuta Bwana. Amefuata njia nzuri za baba yake, amefuata yaliyo mema aliyofundishwa na mama yake. Sasa kijana chini ya kuhani anaitwa Zekaria akaamua kumtafuta Bwana. Wewe unamtafuta nani katika makambi haya? Katika maisha yako ya imani ya miaka 5, 10, 20, 30, unamtafuta nani? Nani? Mbona haonekani? Huyu Biblia inasema Bwana akamfanikisha na watu wakaona kufanikishwa kwake. Wewe tunaona nini? Dini gani sio na matokeo? Maombi gani yasiyokuwa na kitu kinachotokea? Hivi kuna sababu gani ya kufunga wakati hakuna kinachotokea? Kuna sababu gani ya kujinyima kula wakati hakuna kitakachotokea? Mimi siku hizi dini yangu nataka kitokee kitu. Haleluya. Kitu kitokee. Bwana akamfanikisha kijana huyu Uzia, akafanikishwa na Bwana. Uzia akafanikishwa na Bwana, ndivyo Biblia inavyosema. Fungu la 6, Uzia akaondoka kuvipiga vita, akawashinda Wafilisti, akawashinda mataifa ya siku zile yanaitwa Yabne na Ashdodi, akashinda Waarabu wote, akawapiga Uzia. Katika maisha yako ya imani unashinda jambo gani? Si ni mambo ya kujiuliza? Kama unashindwa na uchawi peke yake, unaweza kuzungumzia nini? Fulani alihama nini, wachawi walizidi. Ndugu yangu, nikawa namwagiwa mchanga. Ndio imani yako nasimulia. Watoto wakawa wanakabwa roho, wanakabwa koo usiku. Jamani, acha ndege nao wakapishana usiku, mara bundi mara popo. Nikahama mama. Ulishinda nini? Je, maneno yako ya namna hiyo ni ya kushinda au ni ya kushindwa? Katika vita Vyako vya imani umeshinda jambo gani? Unaweza kusimama na kutoa ushuhuda ya kwamba nimeshinda mimi. Uzia akashinda mataifa ya wakati ule yenye nguvu, kawapiga watu wa Filisti kawashinda, kawapiga Waarabu akawashinda, piga Ashdodi akawashinda kwa mkono wa Bwana. Kwa mkono wa nani? Bwana mwenyewe. Hili ni jambo jema. Katika vita vya imani lazima tushinde. Bwana ni mwema. Kama tusiposhinda vita vya imani kuna faida gani? Kama imani yetu haitachomoza katikati ya vita, watu wakaona ushindi wetu, iko faida gani? Ni lazima waone na wajue ya kwamba Bwana yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu alipoyashinda mataifa ya wakati wake, Biblia fungu la 8, mataifa mengine yakasikia habari zake. Anasema Waamoni wakajisalimisha wenyewe, wakaleta dhahabu, wakajipangia kodi ya kutozwa wao, kwamba sisi usije kutupiga, imani yako ya Mungu wako tumeiona, sisi tutaleta kiwango hiki cha kodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakajisalimisha na habari zake zikaenea mpaka Misri, mataifa makubwa ya siku zile. Sasa habari zetu zinaenea mpaka wapi? Mpaka wapi? Ikiwa hata kwenye mtaa wako tu inakuwa ni shughuli kuuliza kuna msabato hapo. Watu wanasema hatujaona kama kuna msabato hapo. Na upo. Habari zako zimeenea kwa lipi zuri? Wengi habari zetu mbaya ndo zinaenea, habari zetu nzuri zinakufa. Mungu anataka habari za imani yetu zienee. Bwana Yesu asifiwe. Zienee na watu waje wenyewe kwamba tumesikia wewe ukiomba mapepo yanafanya nini? Wewe ukifundisha Biblia unafundisha kweli ya Mungu, tumekuja utufundishe. Wanakuja wenyewe. Leo wanakuja kwenye makanisa yetu au hata waliomo wanaondoka? Jamani, situongeeni, inakuwaje? Maana humo ndo kumejaa masengenyo, habari mbaya. Humo ndo kumejaa uadui. Humo ndio watu wamo mahakamani wanavunja ndoa. Wamekwenda mahakamani kuvunja ndoa, ndio habari zao zilizoenea. Watu wameshika midomo. Jamani, yule baba mtu mzima kabisa, tena msabato na dini, eti ameenda mahakamani, ameenda kuachana na mke wake. Habari gani juu yako zinazoenea, zinazozungumzwa na watu? Uzia habari zake zikaenea mbali, watu wakasikia habari za Uzia mfalme kijana kijana tu, wakasikia habari zake. Tena fungu la 9, Uzia alijenga minara katika Yerusalemu, lango la pembeni, lango la bondeni na pembeni, na kuimarisha. Katika nyika pia alijenga minara, akachimba mabwawa mengi, maana alikuwa na mifugo mingi kwenye sehemu za miinuko na tambalale. Sehemu za alikuwa na wakulima wa watunza mizabibu milimani na katika ardhi yenye rutuba, kwani alipenda kilimo. Kwa mtu katika shughuli za maendeleo, Bwana Yesu asifiwe. Shughuli za nini? Alifanya mambo makubwa, akajenga Yerusalemu, akajenga, akaweka minara Uzia, akachimba mabwawa ya kunywesha mifugo na kunyweshea mashamba, Akalima mpaka milimani, mahali ambapo watu hawalimi, yeye akalima na akaivisha. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Si umshike mkono jirani yako mwambie Bwana ni mwema. Wewe unalima mpaka wapi? Ikiwa hata ardhi nzuri tu ya tambalalo unaikimbia. Wewe unafunga duka siku hizi hapa hakuna biashara. Nani anakuambia hakuna biashara na watu wapo? Kwani biashara inafanywa na ng'ombe? Sina watu. Unakimbia eti duka langu alinunuliwi na mtu. Hii mbuga imeshaharibika, mimi nahama, sijui nimesikia kule Morogoro. Kuna rafiki yangu mmoja alinihamishiaga kanisa kule Bariadi, akahamisha robo tatu ya kanisa. Wakahamia huko Ushirombo. Tukalalamika kweli. Sasa huyu anaua kanisa, karibu tulifunge. Kasema basi tuendelee kuhubiri, watakuja wengine. Haleluya. Kwa yote akaenda nayo. Mpaka akachukua na magita ya kanisa usiku. Tukasema ya nini kuwafuta bana? Tuwaache tu. Waende na magita. Sasa utawafutaje? Watu wasema lakini ni mali, akasema waacheni tu waende. Kanisa likakosa wazee wa kanisa, mashemasi wamehama, wakuu wa huduma wamehama, wakurugenzi wa hazina wote wamehama. Ikawa tena ni kufuatilia vitabu, maana wamehama navyo usiku. Enda Ushirombo huko akakaa kwenye eneo akanunua ng'ombe tu, tena akanunua sio eneo la ng'ombe 8 hivi au 10 kubwa. Siku moja nimeenda huko kwenye makambi, Mungu na akanipeleka tukakutana. Vipi mzee, huku ni kula tu, nchi nzuri, kilima mahindi palizi moja tu yanaiva rutuba. Tukaachana, akasema haya, endelea kula ba. Katuletea madumu ya asali kama lita 40 hivi. Sema asali pastor, ni za kuchukua tu porini, lazima mwenyewe. Nikaja kusikia tena baada ya miaka kadhaa amehama, akahama tena na kanisa lote, kenda nalo eneo lile la kule Chato karibu ziwani kule. Wasema tumeshika mbuga, na kuambia ndugu yangu ni jembe moja tu kitu kinaiva. Kumbe wameingia kwenye hifadhi ya ziwa, wakapigwa na serikali, wakafukuzwa wote, wakatawanyika. Wengine wakaenda huko hiyo wilaya sijui ya wapi huko kuelekea Bukoba huko, Biharamulo huko, wakimbilia huko, wengine Morogoro. Ile eneo aliyoliacha pale Ushirombo akamuuzia mtu ng'ombe 2, sema halina kitu sasa hivi hili, wewe nipe ng'ombe 2 tu. Alikuwa ananisimulia yule mzee aliyelinunua. Sasa siku moja ikanyesha mvua ya upepo, pepo mwingi. Kulikuwa na mti katikati, ameacha yule mzee, ameacha mti, nafikiri kwa ndoa kulia chakula labda kwa sukuma, maana hatuna nyumba kubwa. Mti ukaangushwa na upepo. Mvua ilipokwisha, walipotoka namna hii nje kwenye mizizi huko ni dhahabu tupu. Yule bwana akaanza kupima mashimo ya dhahabu milioni 3, kipande cha 3 kwa 3 miguu. Yule ndugu yangu kule akasikia habari, akarudi. Asema hakuna, ulikula ndagu ndagu bwana, ulinilia ndagu wewe. Wewe ng'ombe 2 tu, angalia sasa utajiri wa, kumbe utajiri aliuacha pale pale. Bwana akamwambia, ndugu yangu, karatasi za maandishi ni hizi hapa chini ya mwenyekiti wa mtaa. Ulikuliaje ndagu? Wewe sema tu maisha kule amekupiga, wewe shika milioni 5 hizi uende, nikuongezee tu, hizi ni za kuongezeana. Na mtu ana hela na magari yamepaki hapo, fuso ziko hapo. Wachimbaji wamejaa kwenye eneo karibu eka 10 za kwake. Kaenda analia, ai, ai. Mungu alikuwa wapi? Nilikuwa nikimwomba usiku na mchana. Kwenye eneo hilo hilo alikuwa akiomba. Aliacha. Hivi sisi hasa imani yetu iko wapi? Iko wapi? Mtu ukimbie shamba uliache, eti haliivishi, eti nimefunga biashara.
Hakuna biashara. Eti mimi nimeamua kuhama, kijiji hiki ni kibaya, watu wanakufa. Ni wapi ambako hawafi? Ikiwa hata Ukraine wanakufa watu. Hatuwezi kueleza mbele ya watu imani yetu tukashinda. Uzia alikuwa mkulima, Uzia alikuwa mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Akalima mpaka milimani. Sisi tulipaswa watu waone tunalima, tukilima watu waone tunaivisha. Kwa nini? Kwenye shamba lile moja tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaweka jembe langu lazima nimshukuru nani?
Mungu.
Shamba la mtu mwenye imani. Kabla duka langu halijafunguliwa kuanza kuuza, ninapofungua mlango tu naurudisha na kumwomba Mungu.
Amen.
Sabato mzima unachoma udi dukani, eti nini tunatengeneza harufu, na kumbe ulienda kwa waganga. Unatengeneza harufu ya namna gani? Kwani harufu hii hewa ya kawaida haitoshi mpaka uongezee harufu ya udi sabato mzima? Kwa sabato wangapi wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Au mtasema hawapo?
Wapo.
Si wangekuwa waganga wa kienyeji wamehama. Kwa nini wapo? Kwa sababu wapo, basi wapo watu wanaokwenda, hawawezi kuwepo kama hawapo watu wanaoenda. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Sipunga mkono kama nimenielewa vizuri. Uzia kijana akajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesoma vitabu vinasema tangu Daudi hakuna mfalme mwingine aliyejulikana kama Sulemani. Alipokufa Sulemani, mfalme aliyekuja kuchipuka na kujulikana ni Uzia. Mataifa yote wakazani ya kwamba Daudi aliyeyashinda mataifa huko nyuma amefufuka. Waliposikia habari za kijana huyu Uzia. Neno la Mungu linasema kijana akatengeneza majeshi yake, akatengeneza silaha, akawa na jeshi lenye nguvu, jeshi lenye vifaa bora. Akatengeneza mpaka mashine ya kurusha mawe makubwa wanapokuwa wakipigana. Na wataalamu wa Biblia wanasema huyu ndiyo mwanzilishi wa teknolojia ya kutengeneza mizinga ambayo leo ina uwezo wa kurusha mabomu. Hawakugundua baruti, lakini walijua jiwe likisukumwa kwa nguvu umbali wa viwanja vitatu vya mpira likiwafikia watu wanakufa. Kijana akatengeneza mashine ya kurusha mishale 150 kwa wakati mmoja umbali wa viwanja vitatu vya mpira. Wataalamu wanasema huyu ndio mwanzilishi wa bunduki za rashasha zinazopiga risasi nyingi kwa wakati mngapi? Mindset ya mtu huyu haikuwa ya kawaida. Akawatengeneza vijana wake kofia za chuma, akawatengenezea vitu vinavyoziba. Huenda ndio hii tunaona askari wamevaa leo, vitu vinavyoziba vifua. Jeshi lake likawa na nguvu, lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi nashindwa tu hata kutengeneza familia yangu yenye nguvu. Watoto wangu wote wako hoi. Ukiuliza hivi, niliishia form 4, ukaenda wapi? Niko nyumbani. Hivi kuzaa watoto wanaokaa nyumbani kuna faida gani? Unauliza, mimi nimemaliza chuo kikuu na sasa niko tu nyumbani, najaribu kutumatua maombi, Mama Samia hajacheka. Anakuchekea wewe ni nani yake? Nika kijana kamoja nikakuta. Wewe kijana vipi? Sawa sawa mzee.
Vipi? Mimi form 4. Kwa hiyo niko hapa mzee. Unajua nini? Sasa mzee, sasa utafanya nini dunia yenyewe? Na tumesikia matangazo wamesema ya kwamba mwisho wa kuajiri ni wale waliosoma mwaka 2022. Sisi tuliosoma zamani kidogo hata ajira zipo. Sasa tufanye nini? Kulima tu baba. Ambia kijana umesoma mpaka sasa mimi na degree ya uhandisi. Mbona na nyinyi si ndio maubao ya shule kila unalopita limeandikwa moto. Nasema elimu ni ufunguo. Yaani mtu una ufunguo lakini umeshindwa kufungua. Hakuna sasa hivi familia zinazopata hasara kama kusomesha watu hawana kazi. Mpaka tumeshaanza kuchoka kusomesha watu. Ipate mzee. Sasa wanasoma ataenda wapi? Kaambia kijana, wafungulie njia wenzako. Kasema nitafunguaje njia? Si una ufunguo? Fungua. Bwana ni Mungu.
Wakati wote.
Kijana nikampa mawazo. Kijana akaanzisha kiwanda cha pavement. Akaanza kujitolea kutengeneza mji kwa kuweka pavement, watu mahali wanapopumzika. Na watu wana simu, watu wana laptop, wanataka mahali pa kukaa mchana wakati wanapumzika. Akaweka internet free kwenye maeneo yale. Ukiingia eneo lile unalipa 3,000, unafanya kazi zako zote za internet kwa muda unaotaka. Serikali ikamwona, akasema bora kijana na akili. Siku moja akaitwa TANROADS. Kaambia kijana, yale maeneo yanatengenezwa umetumia hela ngapi? Sasa nilijitolea tu. Tumekuuliza gharama. Tunataka kampuni yako sasa itengeneze pavement mabarabara yote kando kando, barabara na barabara. Akapewa mradi wa milioni 390 milioni kwa kulipwa na serikali. Unalala hapo unasema ati Mama Samia hajacheka, wala kucheka wewe ndani yake. Na anacheka kwa sababu gani kwanza? Mama Samia anapambana na mambo makubwa ya taifa, aanze kuchekea watu. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kakijana kingine kakakuta kamekaa hapo. Kasema vipi form 4 failure mzee? Oh. Zilijipanga. Hakupata hata ka B. Sema mzee acha B, D haikupatikana. Nina bahati mbaya sana mzee. Yaani nilijitahidi na kusoma naweka miguu kwenye makalai ya maji, hamna ni otu. Kwa hiyo kijana ikasema sasa bwana, mimi ni kudura za Mungu tu. Akamuuliza baba yake, mzee vipi? Sema ndio alifuata akili za mama yake. Mara nyingi wanaosingiziwaga mambo mabaya mambo yakiharibika kwenye familia anasingiziwa nani? Hii akili haiko kwenye ukoo wetu hii. Mwambie kijana, unajua kuna shule zinaitwa VETA? Sema najua. Nenda kaingia VETA. Utajifunza nini VETA? Usipelue mbao. Mbao kila mtu anaweza. Welding si hata ukikaa tu kwa mtu anayechomelea atakufundisha kuchoma. Au kupaka rangi, wewe rangi watu hata wakusoma wanajua kupaka rangi. Paka wengine wanatembea na rangi nyumba kwa nyumba kupaka makucha ya watu. Sasa wewe ukajifunze kazi ambayo inatembea na kila mtu. Wakasoma kitu ambacho Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza sasa kazi gani mzee? Kaambia kasome mechanics. Nenda kasome mechanics, kutengeneza engine. Kijana akaenda kusoma miaka miwili tu VETA. Kaanza kutembea mtaani anatengeneza magari ya watu. Ghafla ukatokea mgodi wa Geita Gold Mine. Kijana akaenda na karatasi yake, jamani mimi ni fundi. Akawekwa chini ya South Africa mhandisi mwenye masters. Yeye kusogeza supana.
Kubeba vyuma vile mashine zinapofunguliwa, mshahara mdogo. Nikamwambia vumilia, mambo mazuri hayaji siku ngapi?
Moja.
Sasa ni oili tu kubeba, umejaa oili, jaa na mafuta, hakuna namna. Kwanza si unaona, kumbuka ulipata oo peke yake. Siku moja mashine waliokuwa wanaisimamia ikasimama. Yule mzungu mwenye masters akajaribu kuitengeneza mashine ikakataa. Wakateremka wazungu wote, maana mashine ile ikisimama mitambo yote ya migodi inasimama. Kila mahali unasikia filimbi pi, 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 mitambo inatoa taarifa. Wakajaribu kuirekebisha kwa masaa 3 ikashindikana. Ikalazimika mashine ile kuagizwa mpya kutoka Marekani kwenye kiwanda cha Caterpillar, isafirishwe kwa ndege kubwa. Kijana akamsogelea mkurugenzi wa mgodi akamwambia, mzee, kwa kuwa mashine hii itatolewa itawekwa nyingine, unaonaje nikianza kuifungua ili ile nyingine itakapofika tuna fix peke yake? Tunaendelea tu. Wasila. Kijana akavaa maovaroli yake, kavaa miwani ya kuzuia vyuma kwenye macho, kofia ngumu, mabuti. Kijana akaanza kushika mashine, akagusa kamtambo kadogo kustati mashine ikaunguruma.
Amen.
Wazungu wote wakateremka. What happened? Kila mtu anauliza kumetokea nini? Wakaisikiliza mashine, mungurumo ule ule. Manager akamshika mkono kijana, akapanda naye ofisini. Mwambia tangu leo mshahara anaolipwa huyo mwenye masters utalipwa wewe.
Amen.
Na kampuni kila mwisho wa mwaka wewe na familia yako mtakwenda kupumzika Canada kwa siku 30 kwa gharama za mgodi. Na sabato itakapokuwa inakaribia kuingia, utakumbushwa ya kwamba sabato inakaribia kuingia. Yule kijana, leo hii kijana form 4 0 0 0 tembea na Land Cruiser, yuko kwenye kampuni kubwa inaitwa Pan Africa Mining Machine Limited, na ana 0 0 plus 0 kwenye cheti chake cha form 4. Wanamheshimu. Anaitwa Ivory Coast, anaitwa South Africa, anaitwa kwenye migodi mikubwa, mashine zote zinaposhindwa yeye ndo anaitwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo imani yake imekuwa nzuri au mbaya mzee? Sio? Na mpaka wazungu wanasema sabato ikikaribia kuingia utakumbushwa, ili mgodi usifanye makosa. Unakaa hapa ubaki kulia kijana. Biblia inasema vijana wana nguvu. Unalalamikia watu. Mtu wetu na maombi, maombi gani hayana majibu? Maombi gani? Kwa kwenyewe unataka kushinda, unataka kutorosha hata wale wachache wetu waaminifu, wenyewe waondoke nao. Uzia akafanya maajabu, akajulikana kama siku za Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanye nini? Mungu atusaidie imani zetu ziwake. Lakini fungu la 16 napomalizia. Wakati mfalme Uzia alipokuwa na nguvu alijaa kiburi. Unaona hilo neno?
Uzia alipopata nguvu, kiburi, mafanikio usipoyanyenyekeza kwa Yesu mwenyewe, matokeo yake huwa ni mabaya. Sasa kijana Uzia anasema mimi, mashamba haya mimi, mifugo hiyo mimi, vita hivyo vilivyoshindwa mimi, watu wote mnitazame mimi, kila akisimama mimi. Kiburi, kiburi kikamwingia mfalme Uzia. Siku moja akaingia hekaluni ameshika chetezo avukize uvumba. Kuhani wa kipindi kile anaitwa Azaria akamfuata na makuhani wenye nguvu 30. Unachofanya, kumbuka Sauli. Sauli alivukiza uvumba akakataliwa na Bwana. Lakini Uzia, kwa sababu kiburi kimepanda, akawasukuma makuhani, akatumia nguvu. Saa ile ile uso wake ukajaa ukoma. Saa ile ile. Na hata yeye mwenyewe akajua ya kwamba Bwana amempiga. Wakamtoa makuhani kwa aibu, akapelekwa katika nyumba ya msituni, akakaa peke yake mpaka alipokufa Uzia. Unajua kiburi. Wewe ikiimba sana ikasifika sana kiburi. Mwalimu akifundisha sana kwaya ikaimba nyimbo kinatokea kiburi. Mtu akihubiri sana kinatokea nini? Mtu akifanikiwa mashamba, akafanikiwa biashara yake, akafanikiwa kazi, anashindwa kumtukuza Mungu, kinainuka kiburi. Waandishi wanasema Uzia hakupata nafasi ya kutubu, akafungwa katika nyumba ya kukaa peke yake, akaondolewa ufalme, mwanaye akatawala mahali pake. Uzia akaishi peke yake mpaka alipokufa Uzia. Ndio maana Biblia inasema mwaka ule aliokufa Uzia, Uzia aliyejaa kiburi, aliyekataa kutubu, hakutaka kubadilika, alipokufa Mungu akaruhusu Isaya kumuona nani? Muona Bwana. Vitabu vinaeleza watu watatu. Wa kwanza Uzia aliyefanikishwa na Mungu, lakini alipofanikiwa kiburi kikaingia, alikufa bila kutubu. Uzia amepotea. Mtu wa pili anayefananishwa na Uzia, ukisoma katika Isaya 14 fungu la 12 linamtaja lile la Kiingereza, Biblia ya Kiingereza inataja, inasema, ewe Lusifa, nyota ing'aayo ya asubuhi, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Moyo uliinuka. Huyu ndiyo malaika ovu tunayemwita leo Shetani. Kabla ya dhambi aliitwa Lusifa, nyota ing'aayo. Akatamani kupanda, kukaa, kuketi, kusimama. Akatamani atawale mataifa, akatamani akae kwenye kiti cha Mungu, akatamani yeye asimame mahali Mungu aliposimama, na bila shaka alitamani kumuua Mungu. Biblia inasema umetupwa chini, wewe uliyewaangusha mataifa. Malaika pia wameanguka kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni dhambi ambayo haionekani, lakini inatokea kwenye matendo ya mtu.
Huwezi ukaiangalia kwenye moyo ukaiona, ila tunaiona kwa kazi zake. Pita tu kwa watu na watazama kama mbwa, sema wewe jinga wajinga. Au hata kama mimi pastor nikiisha kuwa na kiburi, naona tu natukana ushirika, nitawafuta ushirika, Mungu ashenzi nyinyi, kana kwamba uliwaleta wewe ndani. Wasahau kwamba mimi kweli ni mchungaji, lakini yuko mchungaji mkuu. Yupo, sio mimi. Mimi ni chombo tu. Unataka kila kitu kiagiza, fedha za kanisa ziende wewe unapotaka. Kiburi. Mpaka mtu anasema useme mabaya sana, sijui niseme aje. Mtu anasema mchungaji hula kondoo wake. Ni kweli mchungaji anayewachunga wale watu wale wanyama wanaitwa kondoo, ni kweli siku moja atachinja mmoja atakuwa chakula, lakini hawa washiriki wamefananishwa na kondoo. Unaweza kuwachinja ukala? Hebu tusemeni kweli, kuna uwezekano?
Hakuna uwezekano.
Hebu waseme wenyewe, achana na mambo ya mike my friend. Upo uwezekano? Sasa mpaka wameinuka wachungaji wanatongoza washiriki. Mshiriki akimuuliza, sasa mchungaji itakuwaje? Mchungaji huwa anakula kondoo wake. Washiriki na nini ni sijui ni kula au ni dhambi? Yeye inaita dhambi au ni kula? Na dhambi imeleta baraka ama imeleta laana? Na kama imeleta laana na mpaka ikasababisha kifo cha Mungu pale msalabani, unafikiri wewe utanusurika na huyo mchungaji wako mnaokula kondoo? Ndipo mnaelewa. Mtu wa pili, wa tatu anayeteremka katika Ufunuo 3 fungu la 17. Kwa nini kusoma? Wewe. Sikiliza hii Biblia yangu hii ni Kiswahili kingine, sio hicho cha kwenu. Wewe unajisema mimi ni tajiri, najitosheleza, sina haja ya kitu chochote. Kumbe hujui kwamba wewe ni mnyonge, unahitaji kuhurumiwa, wewe ni masikini, ni kipofu, tena uko uchi. Hili linazungumzwa ni kanisa langu Laodikia, kanisa la mwisho, kanisa lililoanza kwa nguvu sana. Waanzilishi wake wakalisukuma kwa kuuza mali yao, wakajitesa kwa kutembea miguu, wakauza viwanda, wakauza nyumba, wengine wakauza mashamba, wakauza farasi wao, wakaanzisha viwanda, wakahubiri. Leo kanisa langu lina miaka 160, lakini linapiga kifua, linasema mimi, mimi. Tumejaa kiburi sisi tuliotokea kama matokeo ya walioteseka. Kiburi kimekuwa kikubwa. Mungu anashangaa, anasema hawa nitawatapika, nitawatapika, maana wamekuwa na kiburi. Akitoa mtu mapepo mawili matatu anapiga kifua, jamani, nitakuja kwenye effort, andaeni mayai tray moja kila siku. Mtu anakula mayai tray nzima kwa siku. Ulaji gani? Watu wamekuwa na kiburi. Sasa kanisa linahangaika kwenda, maana watu wana kiburi. Hawana mioyo ya kujitoa, wanataka kusukumwa.
Kazi imekuwa ya kusukumwa. Toa zaka ndugu yangu, ili uwe mzee wa kanisa, mpaka na hongo zinaahidiwa. Mzee wa kanisa ndugu yangu hutaupata, toa ili upate. Mtu anaanza kutoa 1000, 2000, 3000, zaka yake zimelingana tu na mkulima. Kilimo gani kinacholingana zaka? Hata basi sawa, ana duka 5,000, wiki hii 5,000. Zaka gani inalingana? Na chumvi bei yake ni tofauti na bei ya sukari. Inalinganaje? Ni kiburi. Anawashangaa Mungu. Anasema muwe na moyo wa kutubu. Ni muda wa kutubu, maana tunakwenda mwisho, mwisho. Na kama wataendelea hivyo, Mungu atawatapika. Na anaposema kutapika, maana yake hawatapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawatokea watu wengine wachache wanaotubu na kunyenyekea na kujishusha na kuona mambo yote wanaoyafanya ni matokeo ya Mungu na utendaji wake. Moyo wa mtu unayofanya mambo ya imani kwa hiari una matokeo chanya kwa mtoaji mwenyewe na kazi ya Mungu. Lakini moyo wa kulazimishwa ni moyo wa kiburi. Katika makambi haya usije ukafa kama Uzia. Tunaomba wote tumuone Bwana. Wote tumuone Bwana. Tukimwona Bwana kutakuwa na matokeo makubwa katika saa ya mwisho yatakayoitikisa dunia nzima. Mungu awabariki. Wangapi wanasema Mungu tutie nguvu katika kambi hili, tusife lakini tukuone? Wangapi wanaomba ombi kama hilo? Bwana wa mbinguni, na kushukuru, naliweka kusanyiko hili la watu wa makambi, wanataka wakuone Bwana kama alivyokuona Isaya. Sisi tusife kama alivyokufa Uzia, lakini tukuone Bwana, tukuone. Naomba umsaidie kila mmoja kukuona katika